Lakini rafiki mwema, Mtume anasema atakapoingizwa peponi atamuuliza Mwenyezi Mungu, rafiki yangu iko wapi? Allah, fulani bin fulani, tulikuwa tunaswali naye msikitini, tunakaa naye katika sehemu ya kheri, tunakumbushana mambo ya kheri, yuko wapi huyu? Mwenyezi Mungu atamwambia huyu alipelekwa motoni. Rafiki atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, nakuomba mtoe rafiki yangu motoni. Basi Mwenyezi Mungu atamwambia nenda ukawaambie malaika wamtoe ndani ya moto. Rafiki, na utatolewa ndani ya moto kwa sababu ya rafiki yako mwema. Ametaja Imam Ibn Kathir katika Bidaya wa Nihaya kisa cha ajabu sana ambayo ilitokea wakati wa mwanzo Mtume akipewa utume. Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa ni mtunga mashairi, anatunga mashairi yeye, anaandika mwenyewe alafu anawaimbia watu. Alikuwa na wafuasi wengi sana. Akapata habari kuna bwana mmoja anajiita Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejitokeza anadai kwamba yeye ni mtume. Akaanza kufuatilia habari za mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anafundisha nini? Imani yake ni nini? Anaamini kitu gani? Anawaambia watu nini? Anahalalisha nini? Anaharamisha nini? Akafuatilia. Baada ya muda akawaita wale wafuasi wake wote, ni watu wengi sana. Akawaambia, jamani, mimi nimeamua kuwa Muislamu na naenda mahali Mtume Muhammad yupo nipige shahada. Sasa angalieni marafiki wabaya, ndugu Muislamu. Hawa marafiki wakaona huyu jamaa akisilimu hapa watu wote watasilimu, kwa sababu huyu ni mtu mashuhuri. Wakaanza kumshawishi, wakamwambia, we mzee unakwenda kusilimu na huyu Muhammad. Muhammad anasema dini yake ni bora kuliko dini ya babu zetu. Huyu mzee akawaambia, ni kweli bwana, dini ya Muhammad ni bora kuliko dini ya babu zetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu babu zetu walikuwa wanatengeza sanamu kwa mikono yao wenyewe, alafu wanasema hii ni Mungu. Na hii dini yetu naye imejaa kila aina ya dhulma na khiana na maovu na machafu. Kweli Muhammad ameyakataza yote haya. Wakamwambia, na huyu Muhammad ameharamisha pombe. Pombe inamdhalilisha mwanamume, anatoa siri yake, anaifilisi mali yake. Pombe si kitu kizuri. Wakamwambia, na Muhammad ameharamisha zinaa. Akawaambia, kwa kweli mimi nishakuwa mtu mzima bwana, sihitaji zinaa sasa hivi, lakini zinaa kwa kweli ni kitu kibaya. Sasa walipoona huyu mzee amewazidi kwa hoja, hapa ndo hatari ya mtu kuwa na rafiki mbaya jamani. Wakamwambia huyu mzee, tupe dakika chache. Wakajikusanya wote, wakapitisha kwa kauli moja, kila mtu mmoja katika jamii yetu hii alete ngamia mmoja. Basi huwezi kuamini, walikusanya ngamia 100, wakamletea huyu mzee, wakamwambia, sasa chagua baina ya dini ya Muhammad na zawadi ya ngamia 100. Chukua hii zawadi uachane na mambo ya Muhammad, na ukichagua Muhammad basi hii zawadi hatukupatii. Akawaambia, hadha huwa rai. Sasa ndio mmekuja na rai ya sawa. Faathara alhayata ad-dunya, huyu bwana akaamua kuchagua uhai wa dunia. Wala al-akhiratu khairun wa abqa, na akhira ni bora na yenye kubaki. Akawaambia, sasa nimekubali na siwezi tena kusilimu na Muhammad sina haja naye, mimi nitachukua ngamia 100 hawa, lakini hapa mashambani, hapa mjini itabidi niwapeleke hawa ngamia kule mashambani nikawafuge huko, watu wangu wako kule. Basi akapanda juu ya ngamia mmoja akasafiri. Walipofika kule, ile furaha aliyokuwa naye huyu bwana hakungojea ngamia akae ili aweze kushuka, aliamua kushuka ngamia ikiwa imesimama. Basi alikosea step, akaanguka kichwa kichwa, akapiga kichwa kwenye jiwe. Marafiki wabaya. Tuchukue mfano, leo ndo siku yako ya mwisho kuishi hapa duniani, labda hapa ndo tunaagana kwa wengine. Lau utaondoka duniani leo sasa hivi, Mungu yuko radhi na wewe?